Philadelphia, mji katika jimbo la Pennsylvania, ndiko kulikozaliwa demokrasia Marekani, mji wenye kengele ya uhuru inayomulika mahala tangazo la uhuru lilotolewa. Na hapo ndipo Rais Biden alitoa hotuba yake jana, akifufua juhudi zake za kulinda haki za upigaji kura.
We'll be asking my Republican friends in Congress and states.
Tunaomba marafiki zetu wa Republican kwenye bunge na majimbo, wilaya na miji kusimama kwa hisani zenu na kusaidia kuzuia juhudi hii ya dhati ya kuhujumu mfumo wetu wa uchaguzi na haki ya msingi ya kupiga kura. Hamna haya.
Biden alitoa wito kwa Democrat kusimama, kuungana na kupigana, lakini hakufafanua mkakati mpya wa kusukuma mbele mswada wa sheria wa kitaifa ambao utapanua uwezo wa watu kupiga kura.
Texas legislature for doing the right thing, coming to Washington, D.C. to really shine a light on this very glaring topic here, topic in our country, and that's eroding of voting rights.
Mswada huo ulipingwa na Wademokrat mwezi Juni bungeni. Hapa Marekani, serikali za majimbo na wala sio serikali kuu ndizo zinaamua jinsi wa Marekani wanavyoweza kupiga kura na vipi kura zinahesabiwa.
Since 1965, since the Voting Rights Act was passed in the 60s, we have not.
Mwaka huu karibu majimbo 17 kati ya 50 yenye wa Republican wengi kwenye mabunge hayo wamepitisha sheria ambazo Wademokrat wanasema zinafanya hali kuwa ngumu kwa watu kupiga kura, hasa wale wachache na Wamarekani weusi.
Not having voted in the affirmative, the motion is not agreed to.
Jimbo moja ambalo liko katika mchakato wa kubadili sheria zake ni Texas, ambapo hapo Jumatatu wabunge wa chama cha Democrats waliondoka bungeni na kuelekea Washington wakati wa kujadili mswada wa upigaji kura, ikiwa ni hatua ya kuzuia utaratibu kuendelea bila akidi inayohitajika. Chris Turner ni mbunge wa chama cha Democratic kutoka jimbo la Texas.
The nationwide Republican vote suppression efforts, anti-voter efforts,
Juhudi za kitaifa za Republican kubana upigaji kura, juhudi dhidi ya wapiga kura zinafikia kiwango cha mzozo katika jimbo la Texas hivi sasa.
is coming to a crisis point in the state of Texas right now.
Wa Republican wanadai wanapanga sheria hizo ili kuondoa ubadhirifu katika uchaguzi.
It's disingenuous and downright false to claim that any effort to prevent fraud is a veiled attempt.
Ni upotoshaji na sio kweli kabisa kudai kwamba juhudi zozote za kuzuia ubadhirifu ni sawa na juhudi za kubana upigaji kura.
Haki ya upigaji kura imekuwa kiini cha mvutano wa kisiasa hapa Marekani. David Schultz wa chuo kikuu cha Minnesota anasema mvutano unatokana na madai ya rais wa zamani Donald Trump kwamba aliibiwa kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka jana.
What's really driving it especially is what? Donald Trump.
Kile kinachosababisha hali hii ni hasa madai ya Donald Trump tangu mwaka 2016 aliposema ikiwa hatashinda kwenye uchaguzi itakuwa ni kwa sababu ya wizi wa kura. Ametoa madai hayo kabla ya uchaguzi wa mwaka 2020 na baadaye, na wafuasi wake wa Republican kufikia hapa wamependa hoja hiyo.
Na hapo jana Rais Biden alikemea vikali kabisa hoja hiyo akisema ni uongo mtupu, hauna msingi wowote.
The big lie is just that, a big lie.
Uongo ambao kwa sehemu umesababisha uvamizi wa bunge hapo Januari 6 na wafuasi wa Donald Trump. Abdu Shakur Abud, Sauti America.